Rocky Entertainment.
Niko hapa najaribu kutafuta mahali Adam alitumia Eve fare. Nione kama kuna mahali anaweza kuwa alitumia Eve fare. Unajua nimesoma Bible sana kutoka Genesis to Revelation, lakini bado sijapata mahali alituma fare. Sijaona mahali Adamu alitumia Eve fare. Ndio maana nikaamua kukusanya different versions of the Bible written in different languages. Maybe kama kuna moja ambayo inasema mahali Adam alimtumia Eve fare.
Get out of here, man.
Hakuna mahali naona kama alituma fare, so sijui wenye mnatuma fare mnafuata nyayo za nani? Mostly we must be guided by the Bible. Lazima tufuate vitu zenye ziko kwa Bible. Kama ndo nilikuwa naangalia kama ni vizuri mwanadamu ako na utu kutuma fare. Nikasoma different versions of the Bible nione kama kuna mahali alituma fare, lakini bado sijapata, sijaona mahali alituma fare. Ama maybe but hakuna, sijaona mahali ametuma fare, so I don't know wenye mnatuma fare mnafuatilia Bible gani ama mnafuatilia nyayo za nani?
Keep quiet.
Unajua nyinyi ndio mmeharibu hii dunia. Nyinyi ndio mmeharibu hii dunia. You are going against the Bible. That it's very risky. It's very risky and hiyo ni makosa kubwa. Sasa nitaongea na serikali tuweke hiyo kipengele kwa katiba. This is very serious. This is very serious. Nchi ukituma fare unatuma fare. Sisi wenye hatutumi fare tunaonekana wabaya. Na nyinyi ndio tu mmeharibu mambo. Vitu Mungu hakuweka mnaweka, vitu Mungu hakukubali la alikataa, vitu zimelaaniwa hata kwa Bible. Mnajifanya wajuaji. Then you see, sending fare to someone, it's illegal and should be illegalized.